Wamejitokeza ambao ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wakiwa hapa. Tunasubiria sisi pia kutaka kujua ni kitu gani hasa CHADEMA inataka kufikisha ujumbe wake kwa viongozi waliomo ndani ya ofisi ya Umoja wa Mataifa. Fuatilia YouTube channel yetu, andika The Chanzo na utaweza kufuatilia. Sasa ni masaa 6 toka maandamano haya yaanze, nasi tukiwa hapa msikilizaji na mtazamaji tukikupatia taarifa hizi juu ya maandamano haya ya CHADEMA.
Sasa samahani, tuko kwenye maandamano.
Mtazamaji wa The Chanzo, tayari msafara umefika nje ya ofisi ya Umoja wa Mataifa na tayari wameanza kuzingira, na wale ambao walikuwa na mabango wameyaweka mabango yao mbele kabisa kuonesha kwamba wamefika hapa na tayari kwa ajili ya kutoa ujumbe. Msafara umefika na kinachosubiriwa sasa ni ujumbe unaopokelewa na neno kutoka kwa viongozi waandamizi wa CHADEMA, huku maandamano haya yakitoa lengo kabisa mahususi ni lipi hasa. Wanachadema tayari wako hapa wakizungumza, lakini jeshi la polisi pia liko, mabango yapo, vyombo vya habari vipo hapa, nasi kama The Chanzo pia tuko hapa katika kuonyesha kile ambacho kinaendelea hapa nje ya mlango wa Umoja wa Mataifa. Kumbuka maandamano haya yalianzia Mbezi na upande mwingine akaanzia Buguruni. Viongozi kadhaa wako hapa akiwemo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe, Mheshimiwa Tundu Lissu, Joseph Mbilinyi Sugu na wadau wengine wengi. Lakini maandamano haya pia kwa zaidi ya asilimia 30 pia wanawake kadhaa wamejitokeza ambao ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wakiwa hapa. Tunasubiria sisi pia kutaka kujua ni kitu gani hasa CHADEMA inataka kufikisha ujumbe wake kwa viongozi waliomo ndani ya ofisi ya Umoja wa Mataifa. Fuatilia YouTube channel yetu, andika The Chanzo na utaweza kufuatilia. Sasa ni masaa 6 toka maandamano haya yaanze, nasi tukiwa hapa msikilizaji na mtazamaji tukikupatia taarifa hizi juu ya maandamano haya ya CHADEMA.